Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na popote pale duniani, basi shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa hii leo. Na kama haujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribe, na itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka. Magazetini hii leo Oktoba 18 zimeandikwa habari nyingi za kimichezo ambazo na kwenda kukudadavulia moja mpaka nyingine, na nikwambie tu kwamba leo ninalo gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti pia la Jamvi la Habari, lakini vile vile ninalo gazeti la Majira na magazeti mengine mengi ambayo yameandika habari za kimichezo. Na kwa kwanza tu ni kwamba naanza na gazeti Mwana Sport ambalo ukurasa wa mbele kabisa limeandika fulu mziki mwanangu. Alafu hapo kamewekwa picha ya Clatous Chota Chama kwamba Chama Inonga wanarudishwa faster. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema vigogo Al Ahly wameweweseka da, mambo ya moto. Habari nyingine inasema kwamba tajiri wa timu yako unamjua? Hapa imewekwa picha ya matajiri wa Kiarabu ambao wanamiliki timu kubwa barani Ulaya. Lakini vile vile habari nyingine inasema kwamba bosi mpya Maniu kumbeba fundi wa kusajili. Lakini habari nyingine inasema mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Taifa Stars ni mali ya nani? Kocha chipukizi aanza mikwara. Mtibwa waitaka mechi ya Kagera. Habari nyingine ambayo ipo kwenye gazeti la Mwananchi ni inahusiana na tayari naona zote hapa nimezimaliza. Acha tuende kwenye gazeti Jamvi la Habari Sport yenyewe, habari ambayo imebeba ukurasa mkubwa wa mbele kwenye gazeti hili nasema faili la Al Ahly la tua kwa Robertinho. Habari nyingine nasema Mario aeleza sababu za kuitwa na Basata. Habari nyingine inasema kwamba Leroy Sane kurudi England Januari 2024. Habari nyingine inasema makosa yafanyiwe kazi kuimarisha Stars. Ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo yamekuwa akizungumzwa mengi sana mara baada ya kwamba taarifa zake zimekuwa zikifichwa fichwa. Unaweza ukanunua gazeti lako la Jamvi la Habari Sport kwa ajili ya kusoma habari hizo kiundani. Habari gazeti lingine linaitwa Wamachinga Sports. Habari kubwa ambayo ipo mbele kabisa inasema viongozi wa mpira duniani kushuhudia Simba vis-a-vis Al Ahly Dar es Salaam. Lakini nyingine nasema Kibwana avunja ukimya Yanga Sports. Gazeti lingine ambalo nimekusogezea hii leo ni gazeti la Raia Mwema. Kwa upande wa habari za kimichezo ameandika Jose Mourinho kuondoka Roma. Lakini habari nyingine ambayo ndiyo imebeba kichwa cha habari ukurasa wa mbele ni kwamba utani Simba Yanga uwe na tija. Hiyo ni kuelekea African Football League ambapo nakwenda kuchezwa mchezo wa Simba vis-a-vis Al Ahly ikiwa ni mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo kama nataka kusoma kiundani zaidi habari hii unaweza kununua gazeti lako la Raia Mwema na utaweza kuisoma habari hiyo kwa undani zaidi. Habari nyingine ni kutoka gazeti la Majira ambapo wameandika kwamba Mwinjuma awaita mashabiki kwa Mkapa kushuhudia AFL. Huyu ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma. Amewaita mashabiki wa Simba, Yanga na kila mdau wa soka nchini kwenda kushuhudia mechi hapo kwa Mkapa dhidi kati ya Simba na Al Ahly.
Simba kumaliza ufalme wa Al Ahly. Gamondi ana jambo lake dhidi ya Azam FC. Undani wa habari hiyo unaweza ukanunua gazeti lako la Majira ukasoma na kuweza kujua kipi ambacho kimeelezwa kiundani. Lakini ni kwamba gazeti la Uhuru upande wa michezo, Uhuru ukweli daima, lenyewe limeandika kwamba Dr. Ndumbaro atoa maagizo. Huyu ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Lakini habari nyingine nasema Yanga hii noma. Hapa imewekwa picha ya Maxi Mpia Nzengeli ambaye huyu ni mmoja kati ya wachezaji mashuhuri kabisa Yanga Sports. Wadau wafunguka wamtaja Mayele, Gamondi apewa 5. Habari nyingine nasema kwamba Man City West Ham vitani. Habari nyingine inasema White ajifunga Arsenal. Nyingine inasema tukutane kwa Mkapa, ni kuhusiana na mechi ambayo nimekueleza hapo awali ya ufunguzi wa AFL kati ya Simba na Al Ahly. Habari nyingine kwenye michezo ni kutoka gazeti la Nipashe upande wa habari za kimichezo, yenyewe ameandika kwamba kwa Mkapa kamili 99%, ni kuhusiana na uendelezaji na wa marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Kocha hafikiri Messi kustaafu, ni kuhusiana na huyo Lionel Messi. Lakini habari ambayo ndiyo iliyobeba gazeti la Nipashe kwenye michezo inasema Yanga kuitumia mechi Simba kuimaliza Al Ahly. Lakini nyingine inasema kwamba Fili mkataba mnono Simba Sports. Nyingine inasema Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dayari zao. Ni kuhusiana na habari inayosema kwamba Yanga kuitumia mechi Simba kuimaliza Al Ahly. Kwa hiyo Gamondi manake na benchi lake zima la ufundi watakwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kula somo namna gani ya kumaliza Al Ahly kwenye pindi atakapokuwa amekutana kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League. Lakini nyingine nasema kwamba Fili mkataba mnono Simba. Habari nyingine inatoka kwenye gazeti la Habari Leo michezo ambalo ndio nafunga nalo kwa siku hii ya leo. Habari ambayo ipo mbele kabisa inasema vigogo wa soka kutua da leo. Nyingine nasema kwamba Mwakinyo aporomoka ubora ndondi. Huyu ni mpiganaji Hassan Mwakinyo ameporomoka. Ameporomokaje? Basi unaweza ukanunua gazeti lako la Habari Leo michezo ukaweza kujua ni kipi ambacho kimezungumzwa ndani. Nyingine nasema kwamba Samia awapongeza JB na Fina. Habari ipo kurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini nyingine nasema kwamba Johari azindua tamthilia ya Lawama. Unaweza ukanunua gazeti lako la Habari Leo na utakutana nayo ukurasa wa 21. Habari nyingine inasema kwamba serikali yaionya TFF kuhusu Stars. Hayo ni magazeti ambayo nimekuandalia kwa siku ya hii leo, ambapo nimekusomea Habari Leo, lakini vile vile nimekusomea Nipashe, nimekusomea Uhuru ukweli daima, nimekusomea gazeti la Majira, nimekusomea gazeti la Raia Mwema, bila kusahau Mwana Spoti, hali kadhalika Jamvi la Habari. Na hapo naona Simba, shughuli ya Simba imepewa nafasi kwa asilimia kubwa sana, kwa maana shughuli ya ufunguzi wa AFL nchini Tanzania, ambapo Simba anakuja kuvaana na Al Ahly. Yote kwa yote, Endelea kuifuatilia Umela Media kwa sababu hapa utakuwa unapata ripoti zote ambazo zimetokea kwenye magazeti.